Viongozi wa JPM. Hiki ni kipindi maalum kinachoangazia mafanikio ya viongozi wa serikali ya awamu ya tano ngazi zote waliofanikiwa kuwa chachu ya maendeleo katika maeneo waliopewa kuyasimamia. Leo hii tupo katika kata ya Bwawani, Arusha DC, mkoani Arusha. Kipande alichokabidhiwa Simon Kaaya akiwa afisa mtendaji wa kata hii. Kazi yake ikiwa ni moja tu, kusimamia maendeleo ya watu wa Bwawani kwa niaba ya Rais Daktari John Pombe Magufuli. Ukiacha ujenzi wa kituo cha afya kinachoanza kujengwa kwenye kata hii kutokana na juhudi za afisa mtendaji wa kata hii ya kuhamasisha wananchi kuchangia na kupata tofali zaidi ya 3,500. Ukiacha mpango mkakati ulioanzishwa wa wanafunzi wa kata hii kupata chakula cha mchana wanapokuwa shuleni, kupata mabweni ya kulala pamoja na nyumba za watumishi. Leo hii kama haitoshi, mtendaji huyu ametuleta hapa kutuonyesha kazi moja kubwa ya serikali ya awamu ya tano ambayo ni mradi uliogharimu bilioni 1.2. Wananchi wanauita mradi huu kuwa ni mradi wa maji wa Magufuli na wanamshukuru haswa, maana kabla ya uhuru hawakuwahi kupata maji safi kama haya. Fredi Kasali yeye ni afisa mtendaji wa kijiji cha Bwawani, anaeleza namna wanakijiji hao walivyonufaika na mradi huu.
Kwa jina mimi naitwa Fred Kasale, ni afisa mtendaji wa kijiji cha Bwawani. PM, mradi wa Magufuli ambao umewaneemesha wananchi hawa zaidi ya 7,000 katika kijiji cha Bwawani. Kijiji cha Bwawani kina vitongoji 6. Kuna kitongoji cha Bwawani Pase, kuna kitongoji cha Majengo, kuna kitongoji cha Lamolo, kuna kitongoji cha Mwandet, kuna kitongoji cha Kazamoyo na kitongoji cha Olmapinu cha Wamasai. Wananchi hao wote wanapata maji sasa hivi masaa 24. Kitu ambacho wengine wanaona kama ni ndoto. Wanaona kama ni ndoto maana haijawahi tokea. Walikuwa wanatumia maji ya mto Themi ambayo yanakuja kwa msimu wa mafuriko, yakiwa ni machafu, wanapata magonjwa ya matumbo na kuhara. Lakini sasa hivi wanakunywa maji safi ya bomba ambao wanafungua, yako majirani yake kwenye pembezoni, kila kitongoji kina DP za kutosha. Kwa hiyo niseme kabisa tunampongeza Rais Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa mradi huu. Wananchi hawa wa Bwawani wao wanapozungumzia ndege ambazo zimenunuliwa na Rais Magufuli, wanavyoona maji wanasema maji haya ndio ndege yao. Unavyozungumzia sijui daraja la wapi, wao wanazungumzia maji ndio daraja lao. Unavyozungumzia sijui kiwanja cha ndege sijui nini, wao wanazungumzia maji ndio kiwanja, ndio kiwanda, haya maji ndio kiwanja cha ndege. Wamemheshimu rais moja kwa moja. Hakuna mtu anayetajwa tofauti na Rais Magufuli katika kijiji hiki cha Bwawani. Ni kutokana tu na huu mradi wa maji. Mwanzoni, maana huu mradi tangu uanze kunywa maji wana mwezi mmoja sasa. Mwanzoni tulivyoanza siku zile, ile wiki ya mwanzo, watu walikuwa ni maandamano kwenye vituo, kwenye DP kuchota maji. Maana walikuwa waamini kwamba haya maji yatakuwa na muendelezo, wataendelea kunywa mfululizo. Lakini baada ya kuona kwamba maji yapo kila siku, kwenye vituo sasa hivi hakuna msongamano. Kwa sababu anajua nikija saa 8 nachota maji, nikija saa 2 usiku nachota maji, masaa 24. Na wao sasa hivi wanachopongeza, wanapongeza Magufuli, wanaipongeza Chama cha Mapinduzi na viongozi wake wote kwa juhudi walizozifanya. Japokuwa kwamba kuna wahuni wanaosema kwamba maji yamekuja kwa sababu ni swala la kisiasa, hapana. Huu mradi umegharimu bilioni 1 na milioni 200. Hapa ni fedha ambazo ukizitamka ni rahisi, lakini ni fedha nyingi sana ambazo zimetolewa na serikali bila mchango wa chochote wa wananchi. Ni mchango wa serikali tu hii ya JPM. Maji haya yananyweka, wananchi wako vizuri, walimu wetu wanakunywa maji, na kwa kupitia serikali yetu walimu wetu wanapata maji bila kuchangia. Walimu zahanati wanapata maji bila kuchangia. Kwa hiyo wameona, watumishi wa serikali pia wameona kwamba serikali yao inawajali kweli kwa kuwapatia maji safi na wanapata maji haya bure. Bwawani. Na niseme tu kwamba tumenufaika kupitia na haya maji, pia tumepata umeme. Maana maji yetu haya yanasukumwa na kwa kutumia umeme. Umeme umefika sasa kijijini pamoja kwa kupitia kwamba umeme umekuja kwa ajili ya maji, wananchi wetu nao sasa wamepata umeme, wanatumia majumbani, wengine wanafanya shughuli za welding za kuchomea, na wengine sasa hivi katika kijiji cha Bwawani ukienda unakuta kuna barafu, kuna soda za baridi, kuna maji ya baridi. Wananchi wananufaika na wanaendelea kufurahia matunda ya serikali ya awamu ya tano.
Kata hii wakazi wake ni wakulima na wafugaji. Jamii ya wafugaji ya kabila la Wamasai nao mradi huu umewafikia.
Naitwa Meshaki Lota, mwenyekiti wa kitongoji cha Lamu. Hapa tuko kwenye kijiji cha Bwawani, lakini ni kitongoji cha Lamu, ila tuko kwenye kijiji cha Bwawani pia.
Rais wetu wa awamu wa tano, yaani mambo yanaenda vizuri sana. Kwenye kitongoji hiki hatujaipata maji sisi. Huwa tunakunywa maji ya mifereji. Tena maji yanayotiririka ni maji machafu kweli mno. Sio maji mazuri, ni maji machafu. Yaani unakuta ng'ombe wanakunywa kule, punda wanakunywa, mbwa wanakunywa, na bado watu wanaogea. Yakifika hapa na sisi tunaendelea kunywa. Mtu amekuja huko tena amekuja naye, tunaendelea sisi kufanyaje? Kunywa. Sasa awamu hii tunashukuru sana. Tunashukuru viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi. Mambo mengi wanayotufanyia hapa kwenye kijiji cha Bwawani. Tuna maji mazuri sana sasa hivi, watu wanakunywa maji. Maji yametulia mabomba. Na hapa nadhani tunampigania kwa kura zote. Rais tunampa kura, diwani tunampa kura, mbunge wetu tunampa kura kupitia CCM, hatuna chama kingine hapo.
Mekure etii oltung'ani oota olduruki tosesen.
Hamna
Etosidana taata pookin.
sasa hivi hamna mtu mchafu, wote wanaoga, hawana uchafu yoyote mwilini.
Nikijoki orais lang ashe, nikijoki ormtendaji lang ashe, nikijoki oldiwani lang ashe.
Tunamshukuru rais wetu. Tunamwambia na mtendaji wetu asante. Tunamwambia na diwani wetu asante.
Kijo ashe toontokitin pookin naitaasaki yiok.
Tunashukuru kwa vitu vingi tulivyofanyiwa.
Ashe.
Asante sana. Chama zote, kura zote.
Miongoni mwa vitongoji vilivyonufaika ni kitongoji hichi cha Kazamoyo. Ukifika hapa utapokelewa na tanki la kukusanyia maji yanayohudumia mamia wana kitongoji hichi. Tausi Ramadhani amepata nafasi ya kupaza sauti kwa niaba ya wananchi wengine kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli.
Namshukuru Rais wetu Magufuli kwa kutuwezesha mpaka hadi leo. Tulikuwa tuna maisha ya shida, leo tumeweza kupata maji. Tunamshukuru sana na tutaendelea kumpa kura zetu. Oye! Kura zote kwa Magufuli.
Mgombea udiwani kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi ambaye hivi sasa yuko kwenye kinyang'anyiro kama mwakilishi wa wananchi wote wa hapa, naye pia alizungumzia na hakusita kujivunia mradi huu ambao anasema umetatua kwa kiasi kikubwa kero kubwa ya wananchi.
Mimi naitwa Justin Lendatai Sirai, ni mgombea udiwani kata ya Bwawani. Yaani maendeleo aliyoyafanya yawezekana ni mambo ambayo unaweza kusema labda yamefanyika miaka 30. Ukianzia kwenye mambo ya mandege, mabarabara, sijui reli, mwendo kasi na mambo mengine mengi tu, na hususan miradi ya maji kama hii na mradi ulioko leo kama mjini Arusha hapa ambao ni mradi mkubwa sana wa bilioni 520. Mambo mengi sana Mheshimiwa Rais ameyafanya. Sasa kwa mambo haya mengi ambayo ameyafanya, niwaombe tu wananchi wangu wa kata ya Bwawani, chonde chonde tusikosee. Tulipata shida sana kuweka mbunge katikati pale ambaye hakuweza hata kuja kutushukuru kwa ajili ya kwa kazi nzuri, kwa kura nzuri alizopewa na wananchi wengi. Sasa hapa leo ili tuweze kufanya mambo makubwa ya maendeleo, tuweze kufanya mambo mengine makubwa zaidi ya haya yaliyoko, niwaombe sana chonde chonde tumchagueni rais kutoka Chama cha Mapinduzi, tumchagueni mbunge kutoka Chama cha Mapinduzi na tumchague diwani kutoka Chama cha Mapinduzi. Tukapata hawa, tunajua haya maendeleo tuliyoyapata kwa kipindi hiki tutayafanya mambo mengine mazuri zaidi.
Tutamchagua Magufuli kwa kishindo na nani, kwa upendo na sio kwa unafiki. Naamini atakayekeuka hivyo ni mtu tu ambaye ni chuki binafsi, lakini Magufuli amefanya mengi na hata dunia anaitambua na hata wasungu wanawashangaa. Nishukuru serikali sana, hasa rais wetu kwa usimamizi safi aliyesimamia huu mradi, aliyesimamia mambo ya nchi, na ndio maana mradi kawa tumeupata kwa sasa. Kuzingatia sasa ni mtu ambapo anasimamia wananchi wote wapate haki zao za msingi, na sasa sisi Bwawani tumefurahia, tumepata maji. Kingi Yekelembu ambayo ni balozi wa.
Mwenye kipande chake ndugu afisa mtendaji wa kata hii Simon Kaaya, yeye anafunguka na kutupa maelezo ya jumla juu ya historia ya kata hii hasa katika kijiji hichi cha Bwawani na kwa namna ambavyo mradi huu sasa unaenda kuwanufaisha wananchi wa kata hii ya Bwawani na kueleza kwa namna ambavyo viongozi wote katika ngazi ya kijiji, kata, wilaya walivyoshirikiana kwa pamoja kufanikisha mradi huu.
Historia ni kwamba kijiji kile ni kijiji cha ujamaa, ni kijiji katika vijiji, na wasema kwamba kulikuwa kuna vijiji sita vya ujamaa kipindi hiyo nchini Tanzania.
Basi na kijiji cha Bwawani kilikuwa ni miongoni mwa kijiji cha ujamaa ambacho kihistoria mzee wetu marehemu Mzee Kawawa alishawahi kuishi pale zaidi ya wiki 3 katika kuhamasisha shughuli za ujamaa. Na ukweli ni kwamba ni watu ambao wamekuwa wakijitoa, wanafanya kazi kwa moyo na wamefurahia sana mradi ambao umeletewa na Mheshimiwa Rais. Ni mradi mkubwa sana na wamesema kwa kweli ni kero ambao walikuwa nao kwa miaka mingi, lakini sasa hivi wameenda kuona manufaa ya CCM na manufaa ya Mheshimiwa Rais katika kutekeleza adhima yao ya kuondoa kero ya maji katika eneo lile. Na yale maji sio tu kwa ajili ya kijiji kile, kinasaidia na vijiji vya jirani pale kwenye wilaya ya Simanjiro, kwa sababu tuko pembezoni, basi na wenyewe kuna vijiji viwili ambavyo na wenyewe vinanufaika na yale maji. Lakini vile vile niseme tu kwamba nimshukuru sana mkurugenzi wa Arusha DC ndugu yangu Saad, toka ameingia na alivyoletwa alivyoteuliwa na Mheshimiwa Rais, basi alituita sisi kama watendaji wa kata ili kila mmoja aweze kuaddress challenges ambazo anakutana nazo kwenye eneo lake, lakini zile ambazo zinahitaji utatuzi wa haraka. Na tulivyomueleza, na kiri kusema kwamba amefanikiwa kutembelea katika eneo langu zaidi ya mara mbili mara tatu, lakini yote katika kushughulikia mradi huo, na tumesimama naye. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Jerry Muro kwa kweli naye amekuwa msaada mkubwa sana katika hili swala, na tumesimama kidete kuhakikisha kwamba lazima tutoe au wananchi wapate maji kabla ya mwezi Septemba, na ndivyo ilivyokuwa. Na mpaka sasa tunavyozungumza maji ni mengi na wananchi wanaenjoy, wanafurahia na wamesema kwamba big up kwa serikali ya awamu ya 5.
Ukitazama kata ya Bwawani jinsi ilivyokuwa miaka mingi iliyopita na hivi sasa, kwa namna ambavyo serikali ya awamu ya tano ilivyojidhatiti kupunguza changamoto wanazokutana nazo wananchi, hasa zikisimamiwa na maafisa watendaji ambao wanaiwakilisha serikali katika maeneo haya, unaweza kusema kwamba mzigo mzito akipewa mtu mwenye nguvu, hakika unaweza kuonekana ni mwepesi kuliko kawaida. Hongereni viongozi wa JPM. Mimi naitwa Kurumba Lebabas wa Global TV, na hiki kilikuwa ni kipindi maalum kinachoitwa Viongozi wa JPM.
Mkuu wa taasisi ya mafunzo ya afya Msongola iliyopo mtaa wa Mbondole, kata ya Msongola, wilaya ya Ilala, anawatangazia waombaji wote kwamba kuna nafasi za kujiunga kozi za afya katika fani za Diploma in Clinical Medicine miaka 3 na Certificate in Clinical Medicine miaka 2. Sifa za kujiunga na chuo: ufaulu ni alama 3 za D au zaidi katika mtihani wa kidato cha 4 katika masomo ya Physics, Chemistry na Biology. Hostel zipo na ada zao ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Kuwasiliana nao andikie barua pepe msongolainstitute@gmail.com au wapigie simu namba 0785 91 19 71 au 0759 02 14 32. WhatsApp ni 0768 78 20 55 au tembelea www.msongolainstitute.ac.tz.